Unamletea huyu matatizo. Anatupa kila sehemu vidogo vidogo unatupa. Sasa utupaji wa takataka kidogo kidogo kama hivi utaenea jiji zima.
Lakini ndio anavyotupaga kila siku.
Wewe hebu kuwa na jeuri wewe.
Sio sheria hiyo, sio kasheria hako mama. Kiswahili najua kariri utumize vichwa na lingungu chimara.
So unajua bwana sisi wa Makonde bwana.
Uliza mambo ya maana.
Ndio nataka niulize sasa.
Maana namjua huyo akiuliza.
Unachukua taka nyumba nzima ama unachukua taka kila mpangaji na shingapi? Kwanza kila nyumba shingapi?
Ah, wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Yaani nikishakula vifaa vyangu vya kazi, nikila ili kukombati ili. Kama nilianzisha usafi au nilianzishe sasa hivi nifagie. Najisikii kufagifagio, najisikii kufanya fanya usafi. Usafi, usafi yo, usafi ah, yeah. Ngoja kwanza nimpitie Ashura Manango. Tukalianzishe.
Hauna kwenda kwa kazi kako kwa usafi bwana.
Usichanganye matunda na madarasi na malima. Matunda na madarasi na malimao. Nyumba yangu mimi kamilika baba. Yaani nyumba yangu mimi Makonde.
Safi kwema. Tangu asubuhi nakutafuta, ulikuwa wapi?
Bwana sio nilienda kule, si unajua mambo haya bwana, huku nipo huku nipo.
Sasa nilikuwa naomba hizi takataka na 300 tu kama kawaida yetu.
Shingapi?
300 kama kawaida yetu.
Bwana we jamani. Jua kali bwana, kamsa ni wanani wa Kenya bwana. Wewe 300 wewe.
Bwana.
Usiniokote bwana, tusikilizane sawa?
Basi nitaongeza 200. Mimi kila siku jamani jamani jamani. 200, 500, nitaongeza 200 inakuwa 500. Fanya kama hivyo.
Na nikienda kutupa nikirudi na kuja kula.
Hamna shida.
Haya poa. Basi nianda mpaka imedondoka. Niandalie kabisa hapo.
Na hiki hapa.
Sawa eh? So ninakuja unakuja kusema oh.
Oh.
Mama, mimi nani?
Haya vipi?
Nilikuwa naweka weka tu vizuri hapa ili nichukue nikaweke hapo barabarani hapo.
Uweke nini?
Takataka.
Takataka nini? We bwana wewe.
Uchafu.
Wewe mbona unapitwa na wakato? Tatizo nini? Wewe unakuja kutupa hii hapa ndo sehemu yake. Cha ajabu gari limepita leo asubuhi.
Ako katakataka kakwako umetumwa.
Bwana mimi hii takataka bwana, niseme tu ukweli wangu. Mimi bwana kuna mdada kanipa hapo, kanipa jelo. Ndo kaniambia nenda akatupe takataka. Sasa kutoka hapa kwenda kule nuna mbali. Nikaamua ni nani hapo?
Tatizo lenu nyinyi kitu kidogo sana. Utaratibu ni kitu muhimu sana. Unashindwa kufuata utaratibu ulivyo. Hii kesho na mwingine akija kutupa sina kuja lalo.
Kajarara, si unaona hao wameanza kuweka kwa sababu nani huyu huyu?
Umeona nimeanza kuweka sababu ya nyinyi.
So mimi.
Ni huyu huyu jarara ili linaanza kukua taratibu.
Sasa nachokwambia, twende kwa huyu alikupa hizi takataka, na ili utakuja kusafisha. Utatoa, tunajua ni wewe.
Haya yote kaeka wewe, umeweka wewe, ndio kachimbo kako inavyoonekana yani.
Huwezi kujua kama mvua ikinyesha unaweza kupata tatizo la kipindupindu.
Basi haki ya Mungu na mtume mimi sijaweka mimi nani jamani.
Beba beba beba, twende kwa twende kwa dada.
We mtu mzima una akili zako, unaona? Unafanya mambo ya kitoto hayo bwana. Unachukua katakataka kwa shilingi 500 unakuja kutupa kwenye nyumba ya mtu.
Unakuja kuacha hapo. Unakwepa kwepa gharama ndogo ndogo tu, 200 300. Twende kwa.
Unachukua 500 ndio unaona kwamba uweke kipindupindu hapo maradhi hapo kwa mwenzako. Twende kwa huyo alikutuma. Twende.
Sisi tunapitia mpaka interior.
Huku.
Eh?
Huku.
Wewe umetokea huko wewe?
We.
Acha ujinga wewe.
Nani?
Twende kwa aliyekutuma huko. Twende twende huko.
Sasa jamani, mnani jamani, jua kali lote tunapelekana hivi sasa.
Wewe twende, katuonyeshe hapo kaka kutupa takataka.
Mi bwana mi sitakagi bwana mambo mangi.
Wape?
Twende huko.
Wape?
Wapi nani, wapi bwana jamani, wapi huku humu ndani humu nani?
Huko na twende. Ndio huko ulikochukua kwa takataka. Haya, mwite huyo bosi wako.
We nani? Madam Lita. Eti Madam Lita. Nani? Unaitwa huku.
Wapi?
Ndio huyo.
Ona kanaonekana kasafi hapo kana mambo ya uchafu.
Kwema jamani.
Hapa sio kwema.
Sio kwema, tatizo nini?
Bwana tatizo lipo hivi bwana. Mimi nilikuwa kama vile somenipa nani takataka nikamwage kule. Na kweli bahati mzuri mimi nimeenda kumwaga kule. Nilipomwaga hawa wamekuja bwana, walipokuja sijui hawa TANESCO, sijui waziri hawa, sijui nani, mimi sielewi, sijui wajumbe gani.
Kwani mimi si nimekwambia ukamwage unapomwagaga kila siku?
Ndio namwagaga, napomwagaga wamekuja wamenikamata, wakaniambia kabisa ukiwekea ubishi na kubaka. Wanibake mia wawili kweli jamani. Haki hiyo.
Wewe unatuvunjia heshima.
Ndio wakasema niwapeleke, ndio nimewaleta kwako.
Mimi be
We binti. Wewe unamtumia takataka unajua anapeleki wapi?
mtoni.
Wewe mtoni ni ruksa kutupa takataka?
Si zinaenda na maji.
Hakuruhusiwi kutupa takataka kwenye kamto.
Usijibu jeuri wewe binti. Kwanza hapa yenyewe uko chini ya tuhuma. Usilete ujingo. Wewe unamtumia apeleke takataka kule sehemu anakupeleka. Unajua huyu anapeleka wapi?
Mimi najua anapeleka mtoni, akitupa zinaenda na maji.
Nani kakuruhusu mtoni?
Anakwambia upeleke wapi huyu?
Nani, mtoni huko barabarani nani wanapopita hayo magari akija ya taka hayo ndio nawekaga kule.
Kwa hiyo pale linafika gari ya taka ulipoweka wewe pale. Sasa sikilizi mama. Umefanya kosa kubwa sana. Wewe unaweka unamtuma huyu takataka akatupi kwa hela ndogo 500 tu. Unamletea huyu matatizo. Anatupa kila sehemu vidogo vidogo unatupa. Sasa utupaji wa takataka kidogo kidogo kama hivi utaenea jiji zima.
Lakini ndio anavyotupaga kila siku.
Wewe hebu kuwa na jeuri wewe.
Sio sheria hiyo, sio kasheria hako mama. Sikiliza tukuelekeze.
Eh? Wewe unatupa takataka kila sehemu kidogo kidogo kama hivi itaenea jiji zima, Tanzania bara na visiwani.
Hadi Unguja.
Kwa sasa tuwe tunatupa wapi?
Gari la taka limepita asubuhi hapa.
Utaratibu ukoje? Unakusanya kwenye kakasafiriti kako. Gari ikipita inatangaza toa taka, toa taka, toa taka, toa. Mnatoa mnaenda kuweka pale kwenye gari, linabebwa linaenda kutupwa sehemu husika. Sio kusambaza sambaza kurusha vifuko tu kila sehemu.
Punguza usistadu. Yaani hata kuchukua taka pale kuleta kwa wewe sio
Sasa hapo mbona unamuumiza?
Ni
kwa kweli.
Wewe uwe na adabu wewe.
kweli nani?
Una adabu kabisa wewe.
Tunaongelea masuala ya taka, unaanza kumhurumia mtu.
Wewe nataka tuhuma zake na kuumia kuna uhusiano nini? Acha ujinga bwana.
Basi nimewaelewa, tutakuwa tunapeleka huko kwenye gari.
Ndio sio utakuwa unapelekwa huyu usimshirikishe. Na wewe bwana wewe. Wewe takataka tena wewe hii kazi tafuta kazi nyingine. Kama vipi uje sisi tukuajiri. Sawa?
Sawa, ina shida.
Umeelewa? Mwambie mama achukue takataka zake.
Mama, chukua takataka peleka ndani. Wewe ndio mama.
Kweli mama.
Wewe mbona unajifanya kama vile huna data kichwani?
Peleka chumbani.
Sawa sawa.
Kaeke chumbani huko.
Kaweke kama mto.
Kama ni nzuri yeye.
Sawa sawa.
Na wewe
Na mimi kufanyeje tamani tena jamani?
Na wewe turudi kule ende akafunge jalala lake lile.
twende twende.
Nishawaambia pale ndo pale jamani. Mimi mnanihukumu ninakosa gani? Nimekuwa mo nahukumiwa jamani.
Twende kwenye kajalala kako kale
Twende. Twende moja
Sasa jamani,
ukakusanye, gari ikipita unaziondoa.
twende ukafanye usafi jai na
sasa huyo mnamwachaje? Mnani nani mimi jamani?
Twende twende.
Mbona mnakuwa hivyo?
tunamwacha kwa tulimuoa.
Twende twende.
Tunamwacha sisi tulimuoa.
Hakika nipe ushauri. Mimi ile kazi nataka niache.
Kazi gani?
Ile kazi ya kusuka ile. Sababu naona makopo yapo hivi.
Sasa wewe unafanya kazi ya kusuka, mbona unanyoa kipara?
Mimi nanyoa ili nisuke. Sijui unanielewa? Yaani nanyoa ili nifanyeje nisuke.
Hapo
Lakini kazi ile imekuwa
Alafu unajua una vituko. Yaani wewe na baba mwenye nyumba mna vituko. Angalia kama saizi jua kali umevaa koti. Baba mwenye nyumba mwenyewe akitokea huko naye kavaa koti kama hivi.
Ah, bwana. Sasa tuache.
Alafu saizi joto, jua kali.
Ah, bwana nani.
Hivi hamsikiagi joto?
Joto tunasikia lakini sema tunafanyeje? Tuna jump tu. Tuna nani? Kwa hiyo wewe unanipa ushauri ama inakuwaje? Sababu makopo yapo mengi ujue wewe. Jana nimeenda Buguruni pale nimekuta makopo hivi, roho imeniuma.
Ni sawa.
Nikakaa nikajiuliza hapa ni kinani hapa itakuwaje? Tatizo kule wanakuja wanaume tupu. Mimi roho inaniuzi bwana.
Kwa nataka usuke wanawake.
Ah, sasa uone. Ah, jua kali.
Jua kali hatari. Yaani kama hapa nasikia joto. Yaani unaona nguo ilivyo nyepesi natamani nikaivue. Nakushangaa wewe.
Sasa unanishangaa mimi sasa hivi mimi ndo nilivyo hivi.
Umeokota.
Yaani hapa mimi hapa ndo najisikia burudani.
Burudani. Kwa hiyo kazi utaanza lini?
Sasa unajua nini?
Ya kuokota hayo makopo.
Ah, sasa hapo ushauri hujanipa sasa nifanyeje sasa? We niambie.
Mimi nimekwambia sawa, inafaa kuangalia na ili joto, ila mvua ikianza sasa utafanya kazi gani tena?
Ah, hapo mvua ikianza hapo nenda kuwasaidia wa mafuriko wale kule mabondeni.
Ole.
Nani?
Karibu.
Asante jamani, habari zenu?
Ah, salama bwana.
Nzuri.
Shikamoo.
Mali hapa bwana. Mimi mwana usafi kutoka Kajenjere.
Ah.
Nafikiri tarehe zimefika za kuchukua hela.
Ah, wa usafi.
Mambo ya usafi.
Ah. Ah.
Angalia tarehe ndio hii. Hapa kwa mzee Changale.
Ndio.
Tuko hapa. Nadai hela mwezi uliopita.
Ah. Yuko humo ndani humo. Mzee Changale.
Bora muite.
Mzee Changale.
Hey!
Bwana mtu ataka huku.
Ah, kajituka usafi, kashikaji, kaswaiba kangu ako. Niambie kama mzee.
Salamu tu bwana mkubwa, vipi?
Safi, naona katarehe kameshafika eh.
Bwana Changale, tarehe yako imegongi hapa.
Ah.
Hata tumefuata mshiko.
Ah, kajua kakari tarehe zinakimbia kama bodaboda. Sasa unajua hayo ni mambo ya kiofisho. Ngoja nije huko au sio?
Sasa.
Hayo mambo ya kiofisho. Kiofisi si ndio eh?
Ndio maana.
Haya mambo ya kiofisho. Si ndio eh?
Na lisiti yako hii hapa.
Tayari ushakatengeneza. Ah, weka shikilie tu. Aka hao wapangaji wangu wote hao.
Ndio.
Huyu mumewe anauza vitunguu hapa soko la Karume pale.
Pale lalo.
Ehe. Huyu alikuwa zamani anachoma mishikaki wakati kaja kupanga, sasa hivi simuelewi, lakini bora ananilipa kakodi kangu.
Okay, sasa.
Maisha yanakwenda.
Ndio hivi hivi.
Si ndio jamani, tunaishi kwa amani.
Sawa sawa.
Okay. Kwa kamwezi haka kalopita. Haya, hakuna kashida. Sasa hapa tunapiga swaga za kiutu uzima.
Ndio.
Umenielewa?
Ongea tu.
Naona kajejele. Niendelee na mambo yenu nini? Si shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Sasa kamata 2,000
Mbona 2,000?
baadaye pitia 3,000.
Sasa nitapitia baada ya 3,000.
Yaani mama watoto tu kaenda gengeni na kaela kote.
Sasa mimi risiti nitakuwaje?
Yaani niko katika reli. Umeona eh? Sijatoka nje ya reli. Wewe ukirudi tu hata baadaye au upitie baadaye nikachukue haka.
Mimi naona hii hela kwanza mimi nitapitia baadaye tu.
Yote jumla.
Nipate ngoja kwanza tuangalie kwanza. Sasa mimi risiti nitaandikaje hapa?
Siandika bado 3.
Basi kama ndivyo risiti nitakuwa nakaa nayo mimi bwana mpaka utapomaliza 3.
We nenda, ukishatoka kule we pita hapa. Sawa baba.
Ah, baba. Samani.
Ndio.
Wanakwambia mwembe ukapele vakayange vikongo au chichongoleke chini mbumbu tala unalijuke na jingungu utale kumanga.
Ndio nini? Ndio nini?
Namaanisha kuuliza sio nani, sio ujinga.
Sasa kwa nini usiongee Kiswahili? Najua kariri utumize vichwa na Lingungu Chimara.
So unajua bwana sisi wa Makonde bwana.
Uliza mambo ya maana.
Ndio nataka niulize sasa.
Maana namjua huyu anauliza.
Unachukua taka nyumba nzima ama unachukua taka kila mpangaji na shingapi? Kwanza kila nyumba shingapi?
Wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Ndo nauliza hata kesho na kesho kutwa na mimi nikiwa na nyumba yangu ni
Sasa ukiwa na kwako ndio ukaulizie huko, sio hapa. Mzee basi kama hivyo sio?
kuuliza.
Tushawahi kukulalamikia kuhusu taka?
Hakuna hata siku moja, lakini labda nimueleweshe tu yeye.
Haina haja kumwelewa mpangaji, leo yupo kesho hayupo huyu.
Ndio kujua na yeye.
Ajue nini akajenge kajumba kake akajulie kwake.
Kiutaratibu nyumba nzima shilingi 5,000.
Ha!
Taka shilingi 5,000 nyumba nzima kwa mwezi. Sio chumba, kila nyumba nzima hii 5,000.
Anapolalamika.
Mbona sisi tunatoa kila chumba 5,000? Yaani kila chumba 5,000.
Kila chumbi.
Mwisho wa mwezi tu ukifika baba mwenye nyumba anatugongea, tunatoa 5,000 5,000.
Sawa sawa. Na isitoshe tupo kama saba humu ndani mwapangaji. Mimi leo hii tumeshangaia huyo 5 maana yake 10,000. Mimi 5,000 na huyo 5,000 hatujampa.
Tumempa.
Sasa afu mume wako anapiga simu.
Kwa hiyo anachukua 30,000 nzima na kwake 35,000.
Nani? Nani?
Ndio maana yake.
Baba unajua nini? Katika mazingira ya kibinadamu mimi naishi na watu hapa.
Ndio.
Na aka kajumba wakati najenga hao wako vijijini hao. Umeelewa eh? Kwa hiyo wamekuja hapa wafate kasheria ka mwenye nyumba kwa sababu na mimi nina kaserikali kangu kwenye nyumba.
Mzee wewe unanyima nguvu kazi za watu kutoa kujitolea kwa kuweka jiji safi, kwa kuzoa taka vizuri. Kwa hiyo hela zinakuwa haziji, watu na wengine wanafanya kama hivyo, mwingine anatupa ado ado, mwingine anafanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe nyumbi nyinyi ndio mnaleta matatizo. Kwa sababu mimi hela hii itako.
Nisikilize babangu. Mimi nakusanya hivyo. Nataka hao waishi vizuri niwapigie kapurasi. Yani
Wewe unapiga hela nyingi, kumbe wewe ni tapeli. Nakwambia mzee, yaani haiwezekani wewe utoe hela.
sio katapeli baba.
Kwani unasumbua kwenye kulipa hela?
Nisikilize babangu.
Wakati wao wapangaji kila mmoja shilingi 5,000.
Nisikilize.
Wewe hata kama unakula hizo zote unashindwa kutupa 5,000.
Baba nimejenga mimi.
Ah, hiyo nyinyi mnaleta matatizo bwana, hii kamata hii. Mimi baadaye nafuata shilingi 5,000 yangu yote jumla. Sitaki ujinga. Hawa wamekupa leo 10,000, bado unalalamika. Wewe hela takataka unafanyia nini?
Tusifikishane ofisini baba. Wewe umetoa kaera wewe. Wewe. Umetoa kaera.
Ananikonyeza.
Na kukonyeza kajicho kamecheza tu bwana.
Wewe jicho limecheza wapi? Naona kabisa unanikonyeza hivi.
Wewe una hatari ujue wewe.
Ah, mzee unipe hela yangu bwana. Mimi sitaki ile swala.
Kweli.
Baba.
Ah, wewe utaona.
Wewe hujui kama wapangaji ndio wanalisha wenye nyumba.
Ah.
Wapangaji ndio wanaendesha maisha ya mpangaji.
Mimi nilikwambia wewe toka muda. Sasa unaona sasa mambo leo nani?
Na mimi nasubiri mume wangu usiku akitoka, nasubiri jioni akirudi namwambia.
Alikuwa anatugonga eti kutugonga na kuna nini? Ba.
Mumeo kale kembamba na kadunda kale.
Nani?
Wewe jiandae na notes. Jiandae ka notes.
Mimi najua kabisa.
Wewe jiandae ka notes. Sio unaweka kipara hapa kinafuga moshi, kinatoka moshi hapa bwana. Notes inakuhusu. He? Mimi kajumba nijenge. Mbona kataka hela katakataka tu na wakusanyia mnakuwa hamna imani. Mimi nakusanya nakaa na hela. Kalo kangu kana imani. Huku kwenye takataka hakuwahusu. He? Nyi vipi? We kipara. Kipara.
Ni sasa.
Toka. Notes tayari huku nishaandika. Kuna notes ya maandishi na ya maneno. We nimekupa ya maneno, toka. Kipara.
Unani nini jamani?
Sasa wewe kimekuwasha kitu gani mpaka uanze kuropoka?
Mimi mzee sio kimeniwasha kitu gani, sawa?
Kwa nini unapenda kuropoka?
Hata huyu rais anakuambiaga kabisa uliza uonyeshwe kabisa Ikulu pale ama Marekani pale. Usipouliza wewe utafika unapokwenda.
Si una Google? Hauwezi ku Google?
Hata ikawa Facebook. Mimi nimeuliza nipate faida.
Wewe unaona yule afisa katoka huko kwenye mashirika makubwa kabisa kajenjere ile. Anakusanya takataka. Haya, kesho tukija tukiambiwa tuondoke wote hapa.
Sasa mimi unani yangu nini? Ha?
Umeropoka sasa, kesho we hama. Umeelewa? Yaani bora ungeniita pembeni baba kumbe taka shilingi 5,000.
Sasa mimi
Wewe unatupiga, ungeniita pembeni, unaongea mbele ya afisa.
sasa ndo hapo sasa wanakuambia mfupa hauna mlimi bwana. Mimi bwana mimi.
Sasa lete 5,000 yake basi tumpe, nikusamee ukae.
Hapa mimi sina mpaka nikule nani unaona kama mpaka ni nani kule nikasuke ndio nipate nani. Kwanza hii kazi ya kusuka nataka niache. Bora niokote makopo na alhamdulillah Mungu atani nani.
Wewe akili chafu wewe.
Sasa wewe unatupigaga.
Akili chafu. Huku usije huku. Huku wewe utajua tutauana humu, usiingie humu.
Sasa mimi niende wapi?
Ushaniharibia humu.
Bwana mimi sio niko nani bwana.
Umeniharibia, wewe ungekaa kimya.
Ba. Kwa nini?
Usije huku.
Wanakuambia
Yaani nikishakula vifaa vyangu vya kazi, nikila ili kukombati ili kama nilianzisha usafi au nilianzishe sasa hivi nifagie. Najisikii kufagifagio, najisikii kufanya fanya usafi. Usafi, usafi yo, usafi ah, yeah. Ngoja kwanza nimpitie Ashura Manango. Tukalianzishe.
Hauna kwenda kwa kazi kako kwa usafi bwana. Wewe nimekutafutia kakazi kwenye kawizara kule. Umeona umechemuka, umevurunda.
Nimekutafutia kakazi. Nikahangaika, nikatoa kahera, tukafoji kacheti, nenda kwenye ualimu, umevurunda, umetoka sasa hivi unang'ang'ania kakazi ka usafi, usafi, usafi wa wapi?
Mume wangu unajua unazidi kuchelewa kazini.
Wewe unachelewa unaenda wapi leo uendi?
Basi twende wote mume wangu, mimi nachelewa kazini.
Aka mimi sitaki, mimi sitaki.
Mimi kazi yangu ya usafi naipenda.
Wewe kila siku nani?
Hizo kazi umenitafutia ya ualimu voti umefoji.
Sawa.
Kazi nimesha sasa mume wangu, mimi naomba niwahi kazini, mambo mengine baadaye.
Kuachishwa kwako kwa kakazi, ka ualimu, sio kwa sababu ya vyeti.
Basi twende wote.
Twende wote tufuate nini sasa?
Muda unazidi kuisha mume wangu, sasa hivi saa ngapi? Angalia, ingetakiwa niwe nimeshafika kazini mume wangu.
Hakuna kasaa ngapi bwana. Kwa hiyo kakazi kako ka usafi unakapenda kuliko mimi.
Wewe nakupenda na kazi yangu naipenda pia. Mimi naomba niwahi kazini mume wangu.
Amna, huwezi kupenda mabwana wawili bwana wewe. Huwezi kupenda mabwana wawili.
Basi twende wote.
Jamani, habari zenu?
Twende.
Salama salama.
Habari yako bwana mzee, bwana Mtango.
Yaani bora hata umekuja umelesha, maana mume wangu
Salama tu. Hebu kelele.
Mananga, muda wa usafi mbona unaniletisho?
na muda unazidi kwenda, tunachelewa saa hizi.
Namwambia shemeji ndio kiongozi bora kweli kuli kazini.
Na mimi usafi naupenda.
Sawa. Hebu tulia kwanza, nitakuchapa kofi.
Yaani asipotokea yeye ofisini kule kuna dololo.
Sasa we mzee, kwani hujui aka kajike ka mtu?
Anajua mke wa mtu, lakini huyu kwenye usafi huyu mwenzako ni kiongozi. Wewe mwenyewe unamuona alivyokuwa msafi.
Sawa, ndio kamsafi na kajua kasafi.
Ndio ndio.
Lakini sasa aka kameolewa.
Sasa umeolewa, lakini jiji lazima liwe safi, hata kama umeoa uchafu tutupaji jamano.
Sikiliza bwana, wewe ka usafi ndio mnatakiwa muende kule wanaume.
Ndio ndio.
Hawa wake za watu wengine hawa. Sisi wengine tuna wivu.
Mume wangu unajua mpaka unanichekesha afu unanitia hasira.
Sasa kwani wewe unavyofikiri kuli bwana shemejo, kweli kuli anaweza kafanya?
Basi funga mlango tuondoke. Ngoja nifunge mlango tuende wote.
Wewe tulia kwanza, tunaongea wanaume hapa.
Unafikiri anaweza kufanya nini kuli? Usafi wenyewe unafanyika sehemu ya wazo. Sio kusema tu mtu anafanya usafi chini ya kitando, anafanya usafi kwenye korido, anafanya kazi sijui kwenye nini au juu ya daro. Ni waze.
Kasema kawazi, hebu njoo njoo njoo.
Wazi kile moja inaonekana.
Samawani. Samawani, sogea hapo, sogea hapo. Mimi sitaki uende kwenye kazi hizo.
Basi mume wangu twende wote.
Umeona? Wewe mwangalie baba alivyoshiba huyo. Umeona?
Basi twende wote.
Twende wote vipi bwana? Kako kakazi kaache bwana, kawache ako kakazi bwana, kawache bwana
Kwani mume wangu unanionea hivyo wakati mimi naenda kazini? Twende wote bwana mume wangu.
Bwana shemeji, mbona unakuwa na vitu kama hivyo?
Kawache ako kakazi bwana.
Twende na ukapaone.
Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Usafi, usafi wa vipi yani? Kako ka usafi, ka usafi gani mpaka wakeza watu wanabebwa wanaenda huko?
Kwenye lile duki amefungua unapiga mipiki mimi. Si lazima nichukue ndogo ndogo.
Sasa mume wangu, si bora hiyo kazi ya usafi kuliko hiyo kazi unaniambia sijui huko Ikulu, sijui kazi ya wapi, na mimi elimu yangu ndogo mume wangu. Sasa bora hata kazi ya usafi mume wangu.
Sasa wewe hujui kukaanga mihogo? Kukaanga mihogo si anajua huyo.
Sasa miago yenyewe ni mwingine nakuchelema. Utaile mwenyewe na familia yako itawezekana. Unakuta mwogo mgumu kama zege.
Mimi bwana nina kawivu. Umeelewa mzee? Haya mambo ya usafi naomba aka ukatoe.
Sikiliza nikwambie bwana shemeji bwana. Huyu katika usafi yuko vizuri na mimi na maana nampitia na jitihada nzuri, watu wanamkubali na sisi tunapata
Ndio.
Na tunazidi kuchelewa saa hizi.
oda nyingi kupitia huyu.
Twende.
Wesh.
Kwani hela aleti nyumbani, mbona anacheza na michezo tunacheza kule, hela inakuwa nyingi tu.
Nisikilize kitu kimoja. Mbona mimi hamjaniajiri?
Ndio wajiliwi sasa, twende zetu.
Bwana ka usafi yako kwani au nikutafutie mwanamke mwingine?
Mimi napenda huyu shemeji, twende wote. Kwani kuna shida gani?
Sio kashida, aka kameolewa baba, kameolewa. Wewe si umeolewa?
Ndiyo mume wangu.
Na nani?
Na mume wangu nakupenda mume wangu.
Sasa kwenye kajumba mwenye kasauti nani?
Ndio maana nimenyamaza na kusikiliza japo unanichelewesha mume wangu.
Wewe mwenyewe umeona hapa nyumbani palivyo.
Epa safi sawa ni huyu.
Sasa unaona? Ndio maana kule wana mpendo.
Sasa kitu kingine. Haya matisheti ananunua, anawongwa.
Haya matisheti kwa Kajenjeli pale kuna kiwando. Kajenjeli jezi zake ana nani mwenyewe. Wengine wote hao wanaonga, wanachukua nini, wanaenda kubandikiza kumgezi. Mpaka mativi mapya haya ameanza nayo Kajenjeli.
Basi ngoja nifunge mlango mkiwa mnaendelea kuongea ili tuende.
Wewe hebu tulia bwana. Kwa hiyo hizi tisheti haongwi.
Ahongwi, na wewe ukienda kule unarudi na yako.
Na aka kasuruali.
Unapato mpaka gambuto.
Kweli?
Na kofia unapata.
Kampuni gani?
Kajenjeli hadi gloves unapata.
Ndio hao wanaweka eka humu nani humu wanapita na maroli humu.
Yaani nafanya kazi kisafi. Lakini unaona hizi ziko za kutosha tu.
We.
Yote Kajenjeli.
Leta nimvalishe mume wangu kabisa. Au utaenda
Twende
Ngoja tufunge kamra.
kumvalisha?
ukamvalishe kule.
Sasa mimi nikienda napata wapi nguo kama hizi?
Wewe twende utapata kule kule.
Kule kule.
Wewe twende ukalinde mwenyewe.
Funga kamulango, funga kamulango.
Maana pale kwa Kajenjeli hakuna shida, hata kama unakuwa na wivu na mkeo, unaweza kule ukamlinde mwenyewe.
Lakini mlango wa ndani nishafunga, wewe unaurudishia tu, wa chumbani nishafunga.
Twende tu. Twende
Sasa hakuna kutongozana.
Hakuna kutongozana kule, hakuna kutongozana.
Wanafanyaga kazi tu kwa usafi.
Wanafanya kazi tu kama ilikuwa hivyo, wewe twende tu kule Kamlindi.
Ya, lazima nikaone mazingira leo. Twende, twende sasa.
Twende na ukaajiriwa.
Tunaongozana Twende wote.
Au tushikane mikono kabisa.
Usinishike kinapi mpaka nikaone mazingira ya kule yakoje, ni usafi au usafi unasafishwa.
Twende tu Kamlindi mwenyewe.
Usimchanganye matunda na madarasi na malima. Matunda na madarasi na malimao. Nyumba yangu mimi kamilika baba. Yaani nyumba yangu mimi Makonde. Sasa mimi nataka niulize jamani kitu kimoja, sawa? Nyinyi saa 8 hii mchana kweupe mnakuja mnavamia nyumba za watu. Kulikoni? Afu atakuwa nani mluguru huyu wenda huyu? Haya tuulizane jamani. Maana hii jua kali. Mimi nawaambieni kabisa kitu kimoja, sawa? Tusikilizane jamani, sawa? Wanakwambia mwembe ukapele vakange vikongo, chichongoleke chini mbumbu tala, unalijuke na jingungu utawele kumanga. Mimi Makonde original nimeaga. Kama unavyosikia Mchaga kaaga, Muhaya kaaga, ndio maana akatoka huko anakuja kufanya kazi. Na mimi kazi yenyewe nyumba. Sawa? Kwa hiyo tusikilizane. Sawa? Mimi hamwezi kunifanya watoto wadogo. Nasema hivi. Lazima mimi, yani mnaganda hivi kama mlivyo. Naenda wapi kwa tafuta nani hapa? Hawa TANESCO, eti TANESCO hawa nani interview. Ah, sio interview bwana. Hawa nini nani? Waandishi wa habari. Sasa nisikilizeni. Msimame hivyo kama mlivyo, sawa? Naondoka. Wewe unajifa, afu mkubwa huyu, bonge huyu, nyama nyama huyu. Huyu atakuwa Harmonize huyu. Nakuja. Hey! Ndio ile wanasema shani pandisha mizuka. Taile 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 mizuka inapanda. Wanakwambia shani pandisha mizuka. Taile bila kupata wewe. Baraba.
Sasa kwa nini unanifuata mimi?
Ah, sorry. Unaenda wapi labda?
Ah, mimi nimetoka shule naenda nyumbani.
Ah, umetoka shule unaenda nyumbani.
Eh.
Sawa sawa.
Na
Ah, shule. Unaitwa nani?
Naitwa G.
Ah, sasa nyumba za watu utabomoa. Je, jina la wanangu Gift.
Siwezi kubomoa, sema nilikuwa na wahi kidogo.
Ah, sasa bwana.
Eh.
Kumlazi.
Kuhusu
Okay. Hata kwa Kiingereza wanasema you stand by. Yaani you stand by manake tunamalizana.
kweli. Ah, tunamalizana kuhusu nini? Mbona sijaelewa?
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi naitwa Kiparamoto. Kama wewe ulivyosema sijui naitwa nani, Yusuf sijui nani. Ila bwana unakaa na wazazi?
Nakaa na bibi.
Umekula?
Sijala.
Eti baba jamani. Safi sana.
Tulia.
Kula chuma iko.
Kwanza, yani mnasema kula chuma utafikiri hela maana kumbe 4,000.
Ndio hapo sasa.
Hii ni hela ndogo sana.
4,000 hiyo.
Hii 4,000, yani hapa sawa sana hamna kitu. Ah, unasemaje?
Okay. Yaani hiyo 4,000 kwa Kiingereza wanaita bantu.
Ah ah. Sitaki kujua lakini ni hela ndogo sana.
Kweli sasa. Kula chuma iko. Ni wengine. Sasa.
Unafikiri inatosha? Haitoshi.
Ah, usifanyie hivyo bwana.
Haitoshi.
Nikupe nini?
Unipe nini? Nataka kama 1,000,000. Unayo?
Ah, iko nyumbani. Yaani wewe haina shida, yaani twende nyumbani ukale vizuri kana chochote.
Iko nyumbani. Lakini nikienda kule unaweza ukanidanganya.
Ah, we nikudanganya. Wallahi billahi kibla huko. Sio kweli jamani, uongo zambi kibla huko. Sikudanganyi.
Yaani kia Mungu, yaani mimi usiponipa, yaani unicholeshe alafu usinipe hela.
Ah, niume meno.
Hivi utajua yaani nitakuchukia.
Safi, lakini ndio hivyo kabisa.
Yaani angalie kwanza. Hivi unajua mimi, yaani unanijua vizuri?
Tena kufahamu.
Mimi natoka na watu wakubwa, watu wenye hela zao, yaani vibado havitoshi.
Kumbe unatoka na watu eh?
Natoka na watu wakubwa kama wakina Diamond, wakina Alikiba, ni watu sio naelewa.
So na
Kwa hiyo wewe hapo inabidi ujue kitu kimoja kwamba hivi vyote havitoshi. Kwanza naona ni yaani haitoshi kwa jinsi nilivyo. Unanionaje kwanza? Hebu niangalie.
lakini kweli sasa
Niangalie. Uliza hapa mtaani kote, uliza vijana wote, mimi ni nani, naitwa nani?
sawa.
Naona mgeni umehamia juzi juzi eh?
Lakini sawa, nimekuelewa. Sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu naye anasemaje? Piga hodi utafunguliwa, omba utapewa, uliza utajibiwa, sema utasikilizwa.
Lakini sidhani kwangu kama ukiomba utapewa kama hauna maokoto. Yeah, hapa mchawi pesa.
Nishakwambia ipo nyumbani. Yaani tatizo kitu hiki. Kitu kimoja. Twende ukaone napolala.
Jesus Christ. Yeah.
Peleka moto. Moto, peleka moto.
Nakula hela, nakula kila kitu ni cha kwangu.
Jamani, peleka moto. Wacha nikangoje moto. Jamani. Hakuna mtu alioniona, Mungu tu mwenyewe. Kaniona. Chupi nimevaa. Sawa, kama hivyo nilivyokuambia. Unaona? Jamani, sasa bana, hapa ndo nyumbani, sawa?
Hii pazuri.
Wewe kote huko.
Hii kuna miti mizuri yani hapa natamani hata nitoroke kutu nje nikae hapa.
Kweli
Yani hapa raha.
Safi. Na uzuri unachangia. Wewe ni mzuri.
Ah, wewe kweli mzuri. Yaani jamani wewe handsome boy.
Jamani, kumbe nje. Kwa hiyo huku kote kama vile unavyoona kote. Nini?
Ah!
Wewe nani Gigimani? Eti Gigimani. Mnanikodolea macho nani? Sasa nasema hivi, narudia tena. Kwanza munalana chumbani kwa kuna mafuta kila kona. Munapendaga kwa mparange mtume hataki hata kukuona. Nyinyi wacha twendeni geto. Narudia tena. iPhone yangu naitaka. 4,000 naitaka. Muangaliane hivyo mkodoane baba. Twendeni ndani. Mnamkodolea macho nani?
Chonzo tumauponza. Lakini mimi mwanga mgeni.
Mnamta uponza kweli. Kigeto geto nyimbo nature ndio ikamtoa. Eti sitaki demu na ugali akaupakua ndani. Twendeni ndani. Jamani maisha. Sasa jamani. Sasa jamani. Eti jamani shetani kasikia mimi nimeacha kupiga nyeto. Akaamua nikonektie na Gigimani. Basi. Anipati. Akinipata niite mbwa nimesimama hapa. Kwanza niende wapi tena? Jamani mapenzi. Subiri kwanza niende huko mara moja. Nikapate mambo yangu. Walikanasa wale. Nikasahau mpaka kuna nini? Baadaye bwana. Sasa yaani shetani anaona kabisa nimeacha kupiga na nitapiga mpaka kiyama.
Mama, mimi naondoka bana.
Baba.
Naondoka. Nimechoka. Mama mwenyewe hapa. Niseme.
Wanakwambia nina majeshi kila upande. Utanisemea wapi wewe?
Mchawi.
Mbona utapita mbio?
Kama kwanza nishuke. Anaambia umefuata nini?
Subiri basi jamani. Sasa jamani. Ile hela yako 1,000,000 iko ndani.
Ipo.
Sijaitumia.
Mimi naogopa hela zako. Anaweza kuwa za misukule. Usichokijua baba. Na umeamua kabisa kunifuata mpaka nyumbani mradi wazazi wangu wajue kama mimi ndo malaya sana, si ndio? Mama!
Naam. Eti naam.
Na nini? Ngoja mamangu atoke aje kuone hapa. Au unataka unitoe kafara?
Nisikilize.
Nitoe basi kama unataka kunitoa kafara.
Tulia basi jamani. Mimi nimetoka kule nikaona kabisa naenda huku.
Yaani bora hata zingekuwa pesa za Freemason. Yaani mchawi.
Sasa nikwambie kitu.
Sasa hivi kuna yaani sasa hivi kumeendelea kitu kinaitwa globalization. Hujaenda shule? Nafikiri hujaenda shule. Kwa taarifa yako, Sasa hivi hakuna pesa za misukule. Sasa hivi kuna utandawazi, kwa Kiingereza tunaita globalization. Si unaelewa? Kwa wewe umekuja mpaka hapa na pesa zako. Ai, si.
Basi utandawazi hata kwa Gigimani ndo kaanzisha. Tuache hayo. Sasa nasema hivi. Wale walikuja nyumbani kwangu wakanasa. Sasa waliponasa tu mimi nikawanasua.
Ukiona umewanasa, ujue na wewe umo. Ila wewe kidogo umewazidi nguvu ndio maana umewanasa. Sasa unanasaje wachawi? We she.
Unachafua.
We pale. Ah, we nani?
Na.
We mara moja tu mtaani unakata kuzunguka kutafuta mabinti wadogo wanaoenda shule. Unataka nini? Waachie vijana.
Sawa sasa sikiliza. Uongo zambi, wallahi billahi. Walifanyaje walinasa? Kipindi cha nyuma mimi kama unavyoniona hapo. Sawa. Nilikuwa nachezelewa nyuma.
Ah!
Nikawa nakochonyolewa mimi nyuma. Nikaona huu mtindo huu.
Sijaelewa.
Nilijikuta nikilala hivi.
Hey.
Nikiamka asubuhi najikuta niko hivi. Nikaona haya mambo haya.
Mama yangu. Kwa salama kweli?
Kidogo tu.
Punguza sauti.
Haya sasa.
Maana ongea na rafiki yangu, yaani sikiliza nikwambie.
Kweli.
Kwa hiyo punguza sauti maana mimi mwenyewe hela naitaka. Si unaelewa?
Kuna chuma iko. Asante.
Hela naitaka.
Kuna chuma ingine.
Hela mimi naitaka. Kwa hiyo hapa nikooshe inadi kwa utulivu, mimi ile hela ni si unajua? Kwanza sasa hivi ni sina pesa. Kwa hiyo ila usinitoe tu kafara. Mimi mwenzako mimi naogopa.
Wallahi.
Au usinifanye mchawi.
Sikufanya.
Wala nipeleke ujinini.
Kweli. Na hapo nilijua kabisa ukikubali nakupa simu nyingine.
Nakuwa malkia mrembo.
Kula hiyo.
Ile alokimbia nayo bado haijakutosha eh?
Kumbe chupi nayo. Ile haina shida.
Kwani una baga chupi?
Inavaa.
Ah, Mungu wangu.
Napumua.
Eish. Oh my God, my savior.
Nani joto. Unajua joto. Kwenye muda kama wa joto huu.
Yaani mimi nakuchuna hela tu. Mimi nakuchuna tu hela. Mimi nataka mabisho. Kwa nini unaonaje?
Kweli kweli. Sasa. Au ndio mimi. Teresa. Sasa wewe nani? Mtu wa watu jamani.
Nenda, nenda imepita hivi.
Hivi Dula Makabila wewe.
Eh.
Anasema muneba kapita huko.
Ah, nenda kwanza nenda.
Haya. Ndio kama hivyo kweli. Haya, wako wapi bwana? Haya, wako wapi? Maana oh, sijui wako wapi?
Sawa, hawapo.
Hao wapi?
Hawapo. Naona nataka ucheze step zote hapa. Sawa.
Umeona?
Hawapo ndani hapo.
Hakuna kitu huko bwana.
Ah, mimi nikikuta ndani nitagombana. Usije ukawa umewatoa hapa nje msiku wako umeweka ndani.
Bwana jamani, tusikilizane. Wako wapi hapa? Wako wapi?
Ah, sawa, nielewa.
Bwana sijui nini? Kudako.
Eh, baba unaongea sana, unaongea sana. Punguza kuongea.
Safi sana.
Mambo mazuri hayataki haraka.
Umeona?
Kwa hiyo, punguza kuongea, sawa?
Safi sana. Haina shida kama kawaida. Hata hapa unaona? Nataka niandike jina lako. Hapo kwa Kiingereza kabisa hapo kama kawaida.
Ungekuwa ushaandika iwe kama surprise. Si unajua kama mimi napenda surprise.
Eti.
Mpaka sasa hivi hujaandika.
Nitamwita yule nani yule? Chifu Manyika au Gigimani.
Na nataka nikija kesho uwe ushaandika hapa. Andika hii nyumba ni ya kwangu.
Umeona?
Yaani kila kitu tulia, tulia, tulia.
Kidogo tu jamani. Toka nizaliwe.
Tulia baba.
Tunaanza. Ndio hapo tena.
Tulia. Ah, tulia basi, tulia. Ah, tulia sawa baba.
Kweli.
Mimi yaani ukitaka vitu vizuri, hapa kwanza andika jina langu, unipe kila kitu.
Safi sana.
Niwe namiliki mimi.
Haina shida.
Unaelewa eh? Ehe, yaani hivyo mimi ndo nitapenda. Nikija nitakuwa na kaza zangu tu hapa nje.
Umeona?
Yaani nikiangalia tu ile jina langu nakuwa happy, si unaelewa?
Safi sana. Yaani hapo unasemaje? Ngoma ya lido ya lido ya lido mkanya. Aina imeisha hiyo.
Anya.
Kuna nani? Hakuna.
Ah, kuna mtu.
Twende ndani jamani. Au ile ni bebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende.
Ah ah. Ah.
Jamani ndio twende ndani.
Jamani tulia, tulia basi. Tulia kwanza. Ah, sawa. Umekaa wapi kwanza?
Lakini jamani nataka ufungue wakati nyumba niliacha wazi.
Umeacha wazi? Ah, fungua.
Ugumu wewe, yani wewe acha.
Hata tuingie basi.
Ciao.
Baby, tunataka tena.
Ha. Ni toba. Vijana mumenianzishia kazi. Yaani mimi nimebwege kutongoza mtihani. Kwa hiyo sasa nyinyi mnataka tena baadaye nikamzimue huyu. Kwa raza. Sijui dance, sijui.
Nikakaaje maskini ya Mungu siku hiyo. Sasa msinifu. Wapi tena jamani? Mumeshanirahisishia nyinyi kama vipi mkakaa huko? Chupi nimevaa? Kipo kweli. Nisije hapa. Tumbo. Jamani, jamani. Viuno. Viuno, viuno leo hiyo.